Haleluya.
Yes, glory.
Asante Yesu. Leo ni siku njema kabisa Bwana ametupa. Ni siku ambayo mahali umeketi ambako si pa Mungu unakwenda kutoka na kukaa mahali sahihi.
Yes.
Sikia makofi ya watu wasio na imani hapa.
Ndiyo mama. Yes.
Haleluya.
Amina.
Leo kuna meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Lakini leo mbele yetu iko meza ya Bwana, tutashiriki wote kwa utukufu wa Bwana. Haleluya.
Hallelujah. Amina mama.
Ujumbe wangu wa leo unasema kwamba kila pando asilolipanda Bwana litang'olewa.
Hey, yes.
Masikarabatea kata.
Tayari, tayari.
Kila pando asilolipanda Bwana litang'olewa.
Wote. Hey. Kwa jina la Yesu.
Nasema litang'olewa.
Inaondoka.
Nasema litang'olewa.
Yes mama.
Nasema litang'olewa.
Inang'olewa.
Nasema litang'olewa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Huwa tunapanda vitu kwenye maisha ya kawaida, na tunapanda vitu kadha wa kadha, tunategemea ongezeko. Ukipanda mahindi unapanda punje moja, lakini unavuna muhindi mzima kamili kamili. Maanake nini? Ulichopanda kimeongezeka.
Yes, amina.
Naongea na watu hapa.
Ndiyo mama.
Hasa unapopanda vitu vyema vina tabia ya kuongezeka katika wema,
Yes.
na vitu viovu vikipandwa mahali mahali vina tabia ya kuongezeka katika uovu huo huo.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Shetani ni mwivi,
Ndiyo.
ni mwongo.
Yes.
Mara nyingi Mungu hupanda vitu vyema kwenye maisha yetu.
Ndiyo mama.
Wakati tunavifurahia vile vitu vyema, adui huja kuingiza pando lake. Wakati unataka kufurahia wema wa Bwana, unamshukuru Bwana, ghafla kuna kitu kinaingia katikati hapo. Hilo ni pando la adui.
Ndiyo.
Umezaliwa ulikuwa hauna vidonda vya tumbo kabisa, lakini baada ya miaka kadha wa kadha kuna pando la adui akapanda vidonda ndani yako.
Ndiyo.
Chochote asichokipanda Mungu kwako
Leo, leo.
leo kinakuachia.
Kwa jina la Yesu.
Nasema leo kinakuachia.
Kinaachia. Yes.
Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 13 mstari kuanzia wa 24. Biblia inasema akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani na ngano yakalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye shamba wakaenda wakamwambia, Bwana, haukupanda mbegu njema katika konde lako? Nimepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyefanya hivi. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Akawapa mfano akasema, mtu mmoja alilima shamba, akapanda ngano, akafurahia vizuri, mvua ikanyesha, wakati vitu vinakuwa yakaonekana na magugu. Wafanyakazi wakasema, Bwana, imekuwaje? Imetokeaje? Tulipanda mbegu njema kabisa, tulipanda ngano nzuri kabisa, tulinunua dukani hii ngano, hii ngano ni ya kiwango, hii mbegu nzuri sana, imekuwaje katikati ya ngano kuna magugu? Bwana wao akasema, adui ndiye aliyepanda.
Ndiyo. Panda. Yes.
Kumbe Bwana anapopanda vitu vyema, adui naye hupanda vya kwake.
Ndiyo.
Naongea na mtu hapa.
Yes.
Mungu amekupanda wewe ni mtu mwema kabisa. Anaweka vipawa ndani yako, anaweka karama ndani yako, anaweka kila kitu ndani yako.
Unatembea unajua mimi ni mcha Mungu, nina kila kitu ndani yangu, nina imani katika Kristo, nimebatizwa maji mengi, nimeokoka.
Yes. Ndio. Yes.
Kumbe katikati ya hicho kitu chema kuna magugu yamepandwa.
Ndio mama.
Risaya makata yebakaya.
Yes, mama.
Kila magugu magugu ulimwengu wa roho, ulimwengu wa damu na nyama.
yote, Lao. Yes, mama.
Kila magugu aliyopanda adui, nasema shika moto, nasema shika moto, shika moto, Tunayang'oa, tunayang'oa Kila pando, kila magugu katikati ya ngano, tunang'oa, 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 tunang'oa kila magugu katikati ya ngano.
Yanang'olewa. Yote. Yanashika. Moto. Tayari, tayari. Moto yanang'olewa. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Yote.
Haya, ng'oa, ng'oa, ng'oa haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya sasa
Tunang'oa, tunaharibu, tunaangamiza. Ng'oa, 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 ng'oa. Kila magugu, kila magugu, kila magugu, kila magugu, tunayang'oa, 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 katika jina la
Yesu Kristo aliye hai.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes.
Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya pili mstari kuanzia 21. Yeremia sura ya pili mstari kuanzia 21, Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Haleluya.
Yes.
Bwana anasema nilikupanda mzabibu mwema, mbegu njema kabisa. Mimi Mungu nilikupanda wewe mche mzuri, mbegu njema nimeichagua. Bwana anashangaa anasema, sasa umegeukaje
Ndio.
ukawa mzabibu mwitu? Sasa ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Haleluya. Roho ya mwanadamu, nimesema jana kwenye redio, haioshi na sabuni ya kipande au sabuni ya maji au sabuni yoyote. Moyo wa mwanadamu unaoshwa na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sikia makofi ya wasionielewa hao.
Yes.
Moyo wa mwanadamu haupelekwi dry cleaner.
Ndio.
Hata kama wewe ni mmiliki wa dry cleaner, hauwezi kufua moyo wako.
Ndio mama.
Moyo wa mwanadamu unaoshwa na damu ya Yesu Kristo tu.
Yes.
Mtu akishaoshwa na damu ya Yesu anakuwa mzabibu mwema, mbegu njema kabisa.
Ndio mama.
Sasa adui amepanda magugu. Adui amepanda magonjwa. Adui amepanda kucheleweshea. Lakini hiyo mbegu sio mbegu ya Mungu. Leo nasema kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila mzabibu pori tunaukata.
Leo Yes.
Tunaukata.
Unakatika.
Tunaukata.
Unakatika.
Tunaukata.
Unakatwa.
Tunaukata.
Kwa jina la Yesu.
Tunaukata.
Kwa jina la Yesu.
Tunaukata.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo sio mbegu yangu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo sio mbegu yangu.
Unaondoka.
Naikataa.
Unakataa.
Naikataa.
Kwa jina la Yesu.
Naikataa.
Kwa jina la Yesu.
Naikataa.
Leo.
Naikataa.
Kwa jina la Yesu.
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 Naikataa.
Nakataa.
Naikataa.
Nakataa.
Naikataa.
Kwa jina la Yesu.
Naikataa. Naikataa.
Naikataa.
Naikataa. Nakataa hiyo mbegu.
Kwa jina la Yesu.
Kata, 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 kata.
Nakataa. Katika jina la Yesu.
Kata hiyo mbegu. Sio mbegu ya Mungu hiyo.
Inakataa. Inakataa.
Kata, kata, kata. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yesu aliye hai.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 15 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema Mathayo 15:13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana asifiwe sana.
Yes, glory.
Haukuzaliwa na HIV.
Ndio.
Ni pando la adui.
Yes.
Haukuzaliwa wewe ushindwe. Nitakuonyesha maandiko kadha wa kadha, utajua wewe hapo ulipo umekubali ukaa mwenyewe hapo. Lakini leo ukichachamaa, kuna mahali unahamishwa kwa lazima.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mahali petu ni mahali pa juu, sio mahali pa chini.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini wewe uko hapo?
Amina.
Kuna pando la adui limepandwa. Hasa kazi ya mapando ya adui katika maisha yetu. Nitaenda haraka haraka kidogo. Kazi ya mapando ya adui, jambo la kwanza kabisa ni kuzuia baraka zetu toka kwa Mungu.
Ndio.
Adui anapanda mapando mabaya, anazuia baraka zetu kutoka kwa Mungu. Lakini namba mbili pia ni kuchelewesha kufikia hatima zetu mapema. Yaani wewe uliozaliwa miaka 28 tu utakuwa bilionea, lakini mpaka sasa hivi uelewe kinachoendelea nini? Adui amepanda magugu.
Ndio mama.
Kwa hiyo kazi nyingine ya mapando ni kutucheleweshea hatima zetu. Haleluya.
Yes, amina.
Lakini pia adui anataka tusifike pale ambapo Mungu amekusudia tusifike mapema. Lakini kingine pia ni kazi ya mapando ni kutudhoofisha.
Yes, ndio.
Adui anapopanda pando lolote la kishetani katika maisha ya mtu, lengo la hayo mapando ni kumdhoofisha,
Ndio mama.
kukuona hufai, kukuonyesha wewe huwezi, kukuonyesha wewe haustahili. Haleluya.
Amina.
Lakini pia adui anapanda mapando, anataka tumlaumu Mungu. Mungu ameniacha, Mungu hajanikumbuka, Mungu hanipendi, Mungu hajanihurumia. Hayo ni mapando ya shetani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema Ayubu 4:8, kama mimi nilivyoona hayo, walimao maovu na kupanda madhara huvuna hayo hayo. Yaani kumbe maovu yana shamba.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna hayo hayo. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Maovu yana shamba, lakini hilo shamba sio la Bwana, la shetani.
Ndio.
Nimesema ukipanda wema unaongezeka unazaa.
Yes.
Ukipanda uovu kadhalika unaongezeka unazaa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa adui anaweza kutafuta wewe umlaumu tu Mungu, akudhoofishe, akucheleweshe hatima yako.
Ndio.
Ulichoandikiwa wewe ni kwamba mpaka sasa hivi una magari 6, hata bajaji huna. Ni adui amepanda pando katikati ya maisha yako.
Ndio mama.
Hilo pando leo linang'olewa kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina.
Kile Mungu amekusudia uwe wewe, utakuwa hivyo kuanzia leo.
Yes.
Kile alichokusudia wewe ukipate, nasema leo unakipata kwa jina la Yesu.
Napokea. Yes mama. Ninapokea kwa jina la Yesu.
Nasema leo unakipata kwa jina la Yesu. Na kila anayezuia ashike moto, ashike moto, ashike moto.
Napokea kwa jina la Yesu. Hey. Tayari. Tayari. Moto juu yake.
Kila anayezuia hatima yako, maendeleo yako, maono yako, mipango yako, kuinuka kwako, ayashika moto, shika moto, enda haraka, angamia haraka, teketea haraka, toka haraka kwa jina la Yesu.
Sisaka. Jina la Yesu. Tayari moto. Tayari moto. Nashike moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto juu yake. Saka sipaya. Jina la Yesu. Toka njia. Kwa jina la Yesu.
Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, nenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka njia. Kwa jina la Yesu. Toka njia. Kwa jina la Yesu. Anaachia. Toka njia. Kwa Jesus. Yes, glory.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Nina. Ndio.
Habakuki sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 19, Biblia inasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Isishakatabakaya.
Yes, glory.
Jehova aliye Mungu ndiye nguvu zangu.
Ndio.
Ndiye nguvu zako.
Yeye.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huifanya miguu yako kuwa kama ya kulungu. Maana yake anaipa wepesi, wepesi wa kuruka, wepesi wa kutembea.
Ndio. Ndio.
Anasema ataniendesha mpaka mahali palipoinuka.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kristo aliye hai.
Izakata makorebakata.
Hey, tayari.
Natamka chini ya upako wa Bwana, mahali ulipo si mahali pako, si mahali sahihi.
Jina la Yesu. Yes, mama. Ninatoka.
Mahali pako ni mahali pa juu. Leo unakwenda mahali pa juu.
Yes.
Leo unakwenda mahali pa juu.
Amina. Napokea zote leo kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyokushusha chini, tunaishusha chini, tunaishusha chini, tunaishusha chini.
Tunaishusha sasa, inashuka sasa leo, inashika tayari moto, tayari moto, kwa jina la Yesu, tayari moto, kwa jina la Yesu, tayari moto, chomeka moto, nakata moto, kwa jina la Yesu, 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 Yesu
Hiyo roho hiyo, shika moto, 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 chomeka, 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 kwa jina la
Yesu Karamayana.
Kristo.
Anasema atakuendesha arisosheketana.
Yes.
Yani hauendi huko na boda boda, hauendi na pikipiki huko, hauendi na Suzuki huko.
Ndio. Ndio. Hey.
Anakuendesha Bwana kwa nguvu zake, kwa mkono wake, kwa uweza wake.
Yeah. Yes, Lord. Ndio mama.
Anakutoa chini, anakupeleka mahali palipoinuka.
Hey. Yes.
Nisikie watu wanaoinuka mchana wa leo. Nisikie watu wanaoinuka mchana wa leo.
Amina. Yes, Lord.
Nisikie watu wanaoinuka mchana wa leo.
Amina.
Miguu yako inatiwa wepesi, mikono yako wepesi, maono yako wepesi, unatiwa wepesi, unatiwa wepesi, unainuka leo.
Yes, tayari, tayari. Imetiwa miguu. Yes, Baba. Tayari. Kwa jina la Yesu.
Naona unainuka, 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 naona unainuka.
Ninainuka. Kwa jina la Yesu. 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 Ninainuka. Kwa jina la Yesu.
Inuka
Kwa jina Skitas.
kwa jina la Yesu aliye hai. Nani amekuweka chini wewe?
Hey.
Nani amekushusha wewe?
Hapana mama.
Wakati Jehova Bwana ndio nguvu zako.
Yupo. Yes.
Nani amekuweka chini? Nani amekupeleka chumba cha nyuma wewe?
Hey. Hapana.
Kuanzia mchana wa leo, kwa jina la Yesu aliye hai, mahali ulipowekwa, uliweka chini, pembeni pembeni, Roho Bwana anakuinua, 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 anakuinua.
Leo leo. Yesu. Ndiyo mama. Yesu. Ninatoka. Ninatoka. Ninainuka. Ninainuka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninainuka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninainuka. Kwa jina la Yesu. Ninainuka.
Sema nainuka.
Ninainuka. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Ndio.
Shetani ni mjinga sana.
Hey.
Unajua hatukosi kuzijua fikra zake.
Ndio mama.
Ndio maana akagusagusa umeme.
Hey. Hey.
Alijua kuna mtu anatoka chini anaenda juu.
Yeah.
Ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa.
Washinda.
Nasema ameshindwa.
Hey. Yes, mama.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Ndio.
Yaani mimi nasikia raha sana.
Hey.
Kumbe nikitembea Kariakoo, Jehova ni nguvu zangu.
Yes. Ndio.
Nikitembea kule Tandale, Jehova ni nguvu zangu.
Hey, Yesu. Ndio mama.
Arisoka shakata makara.
Hey.
Yaani nguvu zako sio kula njegere wewe. Nguvu zako sio maharagi wewe.
Ndio.
Nguvu zako sio nyama wewe.
Yes. Ndio mama.
Jehova, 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 Jehova ndiye nguvu zako.
Kristo aliye hai. Yes. Ndio. Yeye. Ndio mama.
Erisa ya makata makateriaba.
Yes.
Mtu wa Mungu, hata ukimweka chini kuna siku inakuja.
Ndio mama. Ndio. Yes.
Na hiyo siku ndio leo.
Leo leo.
Hiyo siku ndio leo.
Leo leo.
Nasema hiyo siku ndio leo.
Tayari, tayari.
Anaifanya miguu yako kuwa kama ya kulungu.
Yes. Ndio mama.
Yakasakata yandaraba kata yaba yenda sakataba.
Hey, tayari. Ziska. Ndio.
Nikawa nawachekesha watu wangu wazuri wa Principal Radio, kaa chini kidogo jana. Nikawaambia maisha ni maisha, anasemaga watu wengine ni hadithi. Haleluya.
Yes.
Nikamwambia mimi Bwana, unaponiona hivi na joo hili, nishaikuimba kibarua mwenzako.
Ndio.
Sikia ukimya huo, hawajanielewa.
Ndio.
Watoka Moshi hapa, watu wa Moshi. Shika mkono juu. Hawatanielewa sawa.
Mwenzangu kalima kibarua, nikapewa jaruba. Watu wanajua majaruba?
Ndio.
Jaruba ile mwenzangu shilingi 5,000.
Ndio.
Nikapiga jaruba kungolea mpunga yeye, sio yaani ubaba ni kazi. Ubaba msema hapa mjini pilau ni kazi kulima ule.
Ndio.
Umepanda bei, acha wapandishe, ni kazi. Mimi nilima kibarua kwenye mpunga mwenzangu.
Ndio.
Hey. Nikaenda pale nikapaka kibarua changu cha 5,000, nikaanza kulima cha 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 cha. Yaani mimi ni mchapa kazi, tangia mimi ni mchapa kazi kwa kweli, tangia mwanzo. Nikalima kibarua changu cha shilingi 5,000.
Ndio. Yes.
Nikamaliza. Nikaenda sasa, ukishalima pale kwenye jaruba mbele kuna tuta hivi. Mwenye tajiri sasa amekaa pale kwenye tuta lake sana kusubiri wewe ulime. Mtu ambaye maskini ulime alafu akupe ujira.
Ndio.
Nikafika pale kwenye mwisho wa jaruba pale, mama amemaliza. Ah, umemaliza. Ile 5,000 ilichukua tangia juzi. Alipita hapa ndugu yako fanya kaichukua 5,000. Jamani. Yaani hela imechukuliwa.
Ndio.
Ishachukuliwa 5,000 ishachukuliwa. Au kwa sehemu nyingine anasema hapana. Narudi nyumbani. Kwa nakaa ndugu yangu mmoja namuuliza, jamani, nasikia ile 5,000 umeichukua. Ndio nilichukua, nkanunua dagaa, nkanunua unga, nkanunua hiki, nkanunua hiki. Unafanyaje kwa mfano?
Ndio mama.
Napiga magoti sasa. Mungu wewe unaishi, upo.
Yes.
Nikapata akili, sema akili.
Akili.
Nikaenda kuima barua sema ambayo hapajui ndugu yangu, hapajui kwa matajiri wengine sasa.
Ndio.
Maana ukienda kwenye majaruba karibu pale anajua gauni yake ya nyekundu ile yuko pale yule, yeye anapita kwa hivi. Ukimaliza ngwe tu tayari ishachukua 5,000. Basi niamini nikawa mjana nikaruka majaruba kama 10 hivi. Kaenda sehemu nyingine kabisa kule.
Ndio.
Jamani, kibarua hapa cha 5,000. Akasema hamna shida, tukati kwa katika kibarua kacha kacha 5,000. Nikalima kacha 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 kacha. Na karibia hivi. Na mimi namuona yule kule. Kosi gani huyu tena?
Eh. Ndio.
Kabisa mimi jikaze. Bwana, yule ndugu yangu akija hapa mwambie hela nishachukua kabisa.
Ndio.
Akanitafuta akanikosa. Nikapata 5,000 yangu. Ah. Burudani kabisa, nanunua mafuta yangu, nanunua hiki na hiki na hiki. Wewe mlima kibarua wewe. Wewe.
Yes.
Nataka vitu vya nani, vya yani vya maisha ni hadithi wewe. Mimi nikiwa na hela zangu acha nile, acha nivae, funga mdomo wako.
Ndio. Ndio. Yes. Hiyo mama.
Hujui nilikotoka.
Hey.
Nimelima majaruba, kibarua.
Hiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpe Bwana makofi na sifa. Lakini nikasema Bwana ndiye nguvu zangu.
Amina. Hey.
Ah, silimi kibarua tena, silimi majaruba tena.
Ndio. Yes.
Bwana ndiye nguvu zangu.
Ndiyo mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Naona mzee anashangaa, siye kuambia hadithi haijui.
Hey.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes.
Aka vingine hatusemagi mwenzangu, tunakaushia.
Hey.
Tunakaushia vingine hatusemi vyote, tunakaushia. Hivi ndio anashangaa, kumbe ndio hiyo mwenzangu nilimaga baba kibarua 5,000.
Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mzee mmoja akawa ananionea. Niko mdogo mdogo, nikataba sema kubwa makubwa, nashindwa kumaliza. Nalia. Nalia. Kama hujamaliza hapa mama, hapana. Nalia, sina madaftari ya shule. Kibarua nimesha kumaliza, baba hana hela, mama hana hela. Sasa siku moja wakati miguu yangu imekuwa ya kulungu.
Yes. Ndiyo mama.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.
Nikaenda pale kwenye eneo la mzee, nikapaki gari, nikashusha kioo. Mzee, shikamoo. Maraba. Kwani huyu nani huyu? Huyu. Mzee, umesahau mimi ulikuwa unanikatia kule maeneo yako na kulima. Nani? Nani? Yaani yule mtoto hapa, yaani nani? Nikamwambia ndio mimi mzee. Ha jamani. Nikaimba Mungu yu mwema.
Mwema.
Mungu yu mwema.
Mwema.
Mungu yu mwema, yu mwema.
Wangu.
Oh, anaweza, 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 anaweza Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Hata wewe uwezekano wa kuinuka upo.
Yes, mama.
Nasema tena zaidi uko kwa Bwana, zaidi mimi niko kwenye dini huko, wewe kwa Bwana uwezekano wa kuinuka mtu mchana wa leo upo.
Hiyo. Yes. Hey, yes.
Nasema hata wewe utainuka.
Lao lao.
Nasema utainuka.
Hiyo mama inainuka.
Nasema utainuka. Nasema utainuka. Nasema utainuka.
Napokea. Inainuka.
Nasema utainuka wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Kutoka kitabu cha 23 mstari ule wa 20, Biblia inasema, Kutoka 23:20 nasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako, ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe kwa makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote anenayo, mimi ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Hebu angalia mstari kwa makini sana. Tazama mimi Mungu namtuma malaika aende mbele yako. Malaika aende mbele yako, sio mbele zenu, mbele yako.
Yes. Yes.
Ina maana hapa kila mtu ana malaika wake.
Ndiyo mama.
Lengo la malaika kutumwa, anasema ili akulinde njiani, akutunze njiani. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Wangapi wanaamini wana malaika hapa? Nyosha mkono juu.
Yes.
Namtuma malaika aende mbele yako, sio mbele zenu, mbele yako wewe fulani.
Yes.
Weka jina lako pale
Yes.
ili akutunze njiani. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mungu anajua njiani kuna vikwazo, njiani kuna mapando, njiani kuna magugu, njiani kuna wachawi.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini sikia sharti anasema, muisikize sauti yake wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini mkisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote anenayo, mimi ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Sasa malaika anapokuwa na wewe anakulinda njiani,
Yes.
anakutunza, anataka usikivu wako, wewe umsikilize anachokuambia.
Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Lakini pia wewe umtume. Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika tunawatuma sisi, lakini hatuwatumii.
Ndio.
Malaika wa Bwana nakutuma Tegeta kwa jina la Yesu, mpaka kwenye yule mchawi, kaharibu mambo yote, haribu vibuyu vyote. Unatuma malaika. Kila mtu ana malaika wake. Wewe kwako unamtumiaje?
Ndio. Ndio.
Lakini je, unamsikiliza? Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina. Ndio.
Jifunze kumsikiliza malaika wako. Kuna malaika wema wa nuru na kuna malaika wa giza. Leo Bwana akuonyeshe waziwazi malaika wako wa nuru kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Malaika wote wa giza wanaokufuatilia, haya, shika moto, shika moto haraka, achia watu haraka, achia haraka, achia kazi zao, achia maono yao, achia nyumba zao, achia haraka, achia haraka.
Wote. Wote. Leo leo. Tayari. Tunashika moto. Leo leo. Wote unachia. Achia. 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 Achia.
Malaika wa giza, shika moto, shika moto, shika moto, nenda.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Tunachia. Jina la Yesu. Kachia.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Aina chache za mapando tutaenda wiki ijayo. Umaskini ni pando.
Ndio.
Umasikini, kukosa pesa, kukosa vitu, kukosa afya njema ni pando la shetani.
Yes. Ndio.
Kumbukumbu la Torati 15:4 anasema, lakini hata kuwamo maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako, kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo na kuyafanya. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Hakutakuwepo masikini, yani muhitaji.
Yes.
Haya ni maneno ya Mungu. Umasikini ni pando la adui,
Ndio.
kukudhoofisha, kukushusha chini, umlaumu Mungu, umkasirikie Mungu.
Yeah.
Hilo pando la umasikini, ng'oka kwa jina la Yesu.
Hey. Kwa jina la Yesu.
Ng'oka haraka, ondoka haraka, achia toa haraka, achia haraka.
Yes. Inaotoka kwa jina la Yesu. Inaachia.
Pando la umasikini, shika moto haraka, shika moto haraka, angamia haraka, teketea haraka, angamia haraka, teketea haraka, kwa jina la
Yesu. Pando. Inashika moto kwa jina la Yesu. Umaskini unatoka kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Madeni ni pando la shetani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Madeni ni pando baya la shetani. Yaani shetani anaweza kufanya ukakopa hela hata huna mpango nayo. Nimesikia wanatoa 300,000 tatu, mimi nachukua. Za nini? Hujui.
Ndio.
Natoka hapo sehemu nyingine. Nimesikia hapa anatoa milioni milioni, na mimi najiunga na vigezo. Haya kweli una vigezo, una hati na nini? Ya nini? Hujui. Hiyo ni roho mbaya ya shetani.
Yes.
Roho hii mbaya ya madeni imefanya watu wamehama miji, wamebadilisha laini za simu, watu wameachana, watu wamekimbia, Wakristo wanahangaika. Roho mbaya ya madeni ni pando la shetani.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Tena wakati mwingine marejesho ni Jumapili. Kwa Jumapili marejesho yetu hapa ni Jumapili, ili usije kuabudu hata kale kamsaada kaena usipate. Jumapili Wakristo wanaheka heka. Marejesho ni siku ya marejesho. Ibada imechelewa, ni siku ya marejesho. Roho inahangaika hivi, ni roho mbaya ya kuzimu, roho ya madeni.
Ndio.
Shika moto.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kuna mikopo na inaitwa kausha damu. Yaani ukishakopa tu hapo wewe, yani nipata shika. Siku zote unapata ile kwenye marejesho upate.
Ndio.
Yaani unaenda kukopa rejesho, unarejesha kwa mkopo. Ukifikia hapo piga magoti. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo shetani anapanda mapando kama hayo. Lengo lake kwanza, madeni huondoa heshima ya mtu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes.
Huna ujasiri. Yaani mtu labda anataka kusalimia tu, ukimwona tu amina, amen, amen. Yaani unajihami hata hata kukwambia kitu. Madeni huondoa heshima, madeni huondoa ujasiri, madeni roho ya shetani.
Hiyo. Hiyo. Yes.
Tunaikataa, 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 tunaikataa,
Kwa jina la Yesu. Nakataa. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Hiyo roho.
Kwa jina la Yesu. Kwa
tunaikataa kwa
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
jina la Yesu.
Yesu akataya baba.
Yes, glory. Ndio.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina. Ndio.
Mithali sura ya 22 mstari ule wa 7, Biblia inasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Hapo sasa, tajiri, jitu lenye hela, hata kama halijaokoka,
Ndio.
linamtawala maskini. Maskini akiwa hata ni askofu ana hela, anatawaliwa na jitu tajiri ambaye hajaokoka. Hiyo roho ya Mungu kweli hiyo?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tajiri umtawala maskini. Akikopa mtu anafanywa mtumwa.
Roho ya utumwa wa madeni, shika moto uende, nenda haraka na kukataa, ikataa haraka, inuka, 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 kataa haraka roho ya madeni, kataa haraka, ikuachie haraka, kataa haraka.
Leo leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Nakataa, nakataa, nakataa. Haya, kataa, kataa, kataa. Roho ya madeni inaikataa. Roho ya nyumba yako. Roho ya madeni inaikataa.
Tunaikataa, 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 tunaikataa roho ya utumwa, tunaikataa, ninaikataa, ninaikataa, tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa damu ya Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa damu ya Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa damu ya Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa, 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 tunaikataa kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Inaikataa. Kwa jina la Yesu. Inaikataa. Roho ya madeni. Saka. Kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inaikataa. Kwa jina la Yesu. Inaikataa. Kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inaikataa. Kwa jina la Yesu. Inaikataa. Sakata. Inakataa. Inakataa. Kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inakataa. Kwa jina la Yesu. Inakataa. Kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inakataa. Kwa jina la Yesu. Inakataa. Sakata. Kata, kata. Kwa Yesu. Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Utasoma peke yako kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza, utasoma kwa wakati wako. Mwanamke mmoja, mke wa nabii, akamlilia Elisha. Akasema, Elisha, mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, mcha Mungu, nabii. Lakini alikopa akaacha deni. Anayedai amekuja,
Ndio.
anataka kuchukua watoto wangu wakasimame badala ya deni alikopa baba yao. Deni halina heshima. Umeona?
Kweli.
Huyu ni mtumishi wa Mungu. Amekufa, Biblia inamtambua ni mcha Mungu.
Mungu.
Lakini amekufa na nini? Na madeni.
Ndio.
Watoto wanafanya nini? Wanachukuliwa. Haya hapo nena kwa lugha hapo sasa tuone. Nena hapo tuone. Mdeni ndio amekuja. Mimi Bwana nachotaka ni watoto wako, maana marehemu mume wako alikopa pesa yangu, najua amekufa, hakuna uwezekano wa kulipwa, lakini nataka watoto wako.
Ndio. Ndio mama.
Mama akaenda kwa mtumishi wa Bwana, akajieleza, akajieleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, una nini ndani? Anasema nachukua kidogo cha mafuta. Akaambiwa katake vyombo kwa majirani.
Ndio.
Hivi vitu hata ukisoma havina uwiano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Havina uwiano wa akili za kawaida. Akaenda akachukua vyombo akaweka ndani, akashangaa ana mimi mafuta, ndoo inajaa nasogeza, nyingine nasogeza, nyingine nasogeza, vikajaa vyombo vyote.
Ndio.
Sasa baada hapa kauza haya mafuta ulipe deni, halafu mengine ule na wanao.
Ndio.
Kuna madeni mengine ni roho.
Ndio mama.
Pasipo roho wa Bwana hapo hutatoka.
Ndio.
Inahitaji neno la Bwana liufunuo, roho, neno la maarifa lipite hapo.
Ndio mama.
Nilishapunguza punguza. Sasa hivi imebakia 800,000. Ilikuwa milioni 2. Unashangaa 300,000 iko nyuma yake. Ha! Kumbe alikuwa anadai. Zile ni roho
Ndio.
za kukutaabisha. Sasa deni kama roho bila kupata ufunuo wa neno la Bwana litakutesa.
Ndio mama.
Sasa huyu mwanamke fikiria hapa sasa, alikuwa hana maarifa ya kimungu. Angewapa tu, angesema tu baba yenu amekupa jamani, kwa hivyo mimi sina uwezo. Haya, bye. Mwende salama utumwani. Hana uwezo, lakini akaenda kwa mtu wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna madeni yako sugu hapa leo tunayasemesha.
Kwa jina la Yesu.
Madeni ya kichawi yasiyolipika.
yote Yes.
Yanafanya pressure inapanda inashuka.
Ndio mama.
Hayo ni madeni ya kipepo.
Yes, mama.
Wanaposikia sauti hii hayo madeni hayo ipo damu ya Yesu.
leo, sasa Hey.
Yes.
Yakarabata yanasekataba.
Tayari, tayari.
Madeni ya kishetani hayafutika haraka.
yote Yanafutika.
Futika haraka.
Kwa jina la Yesu.
Futika haraka.
Tayari yanafutika.
Futika haraka.
Hayo madeni yanafutika.
Futika haraka. Futika haraka.
Hayo madeni ya kichawi.
Futika haraka. Futika haraka.
Hayo madeni ya kichawi.
Futika haraka. Futika haraka.
Yanafutika.
Futika haraka.
Yanafutika.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Futika haraka.
Yanafutika.
Futa, futa, futa wewe. Hata wewe unadaiwa, wewe unadaiwa, futa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunayafuta haraka. Kwa jina la Yesu. Shika moto. Futika haraka. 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 Kwa jina la
Yesu Kristo.
Inua mikono yako juu.
Yes, Lord.
Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ee Bwana Yesu, Niko mbele zako.
Nimehitaji kulipa madeni haya, lakini nimeshindwa.
Ninahitaji kulipa madeni haya, Lakini nimeshindwa.
Mchana wa leo, naomba neema yako, naomba msaada wako, naomba msaada wa Mtakatifu, jinsi ya kuyalipa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, Naomba neema yako. Naomba msaada wako. Msaada wa Roho Jinsi ya kuyalipa. Kwa jina la Yesu.
Nakataa kuaibishwa kwa madeni
Nakataa kuaibishwa
na madeni
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa.
Nakataa, nakataa.
Rasa, katika jina la
Yesu
La Yesu aliye hai.
Hilo ni pando la adui.
Ndiyo mama.
Yaani ukose amani, ukose ujasiri, ukose furaha, uone Mungu ameniacha, udhoofike dhoofike.
Ndiyo.
Yaani ukitembea kama kuna mtu anakufuata nyuma yako, hiyo ni roho ya shetani, ni pando la adui.
Ndiyo.
Lakini pia utasa. Utasa ni pando la shetani.
Ndiyo mama.
Nikizungumzia utasa ni katika maeneo mengi. Utasa katika mwili, lakini pia utasa katika roho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwanzo 30:22 Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akamzaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu, akamwita jina lake Yusufu akisema Bwana ameniongezea mwana mwingine. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Roho ya utasa ikiingia mahali ni pando la shetani.
Ndiyo.
Kila unachoanzisha kinakufa. Hakisawi. Yaani umeanza duka karibu ina shamiri shamiri, tayari una karibu kwa inajaa. Baada ya wiki mbili kuna frame tu. Roho ya utasa, pando la shetani.
Yes.
Kuna kitu unakisubiria kwa hamu kabisa, ni karibu unapokea, ni karibu unapata, ikifikia karibu tu kinakata shwa.
Ndiyo.
Pando la shetani, roho ya uharibifu, roho ya utasa, haipendi uongezeke, haipendi ukue.
Ndiyo.
Hilo ni pando la adui.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Roho ya magonjwa ni pando la kishetani.
Ndiyo.
Magonjwa yanadai waone kwamba Mungu haponyi, Mungu hanipendi, Mungu ameniacha. Mmetumia dawa zote zote zimeshindikana. Yaani hapa sijui tunasubiri kufa tu hapa yani. Yaani mmekunywa dawa zote jamani, hospitali nimeshatembea na kutembeaga. Na India nishaendaga. Lakini huu ugonjwa huu utaniua.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie sana.
Yes.
Kama shetani hajapanda pando ndani yako, pando likiingia tu, sasa huyu ni muovu, huyu ni shetani, huyu sio Mungu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Yes.
Nimeamka ni kama kichwa kinaniuma, kama kifua kinanibana. Hilo ni pando la kishetani.
Ndiyo.
Roho ya utasa inakufanya ulime kabisa shamba, na mvua inanyesha, mvua inanyesha, sio ni mahindi, sio ni viazi vimebeba vizuri. Unasema sasa hapa mwaka huu hapa hizi eka yangu 60 hizi, nitafurahi sana. Baada ya wiki moja jua shwa, mazao yote yameisha.
Ndiyo.
Roho ya utasa. Pando baya kabisa hili.
Kweli mama.
Roho ya utasa ikiwa kwa Mkristo hakui.
Yuko pale pale miaka 9 kanisani lakini hakui. Miaka 9 hakui.
Ndio.
Ndugu yangu, naomba utuongozee maombi. Mimi waongozage hao wenzangu wengine, mimi mwenzangu, mimi nitaweza mbele ya watu, mimi. Roho ya utasa.
Ndio mama.
Mimi napenda akiongoza yule mwanamke fulani mwenye nguo nyeupe nyeupe yule fulani. Lakini mwenzangu hawa mambo yao ndio vitengo vyao. Wewe kuna kitengo kanisani hapa? Roho ya utasa. Tunafunga 21 kavu. Wameanza 21 hawafungaji, wanakulaga 21 21. Mwenzangu. Aka mimi kisha asubuhi nakunywa au kiuji nakunywa, nadanganyia. Jioni kwenye maombi na mimi nimo. Roho ya utasa.
Ndio mama.
Mambo ya rohoni ni mazoezi.
Yes. Ndio.
Ili uwe Mkristo mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye utisho, lazima uingie kazini.
Ndio. Yes. Ndio mama. Ndio. Yes.
Watu hujihurumia. Pando la adui linakudhoofisha.
Ndio.
Eti mniambie mwenzangu, hivi kweli pale mimi nilivyokuwa nahubiri pale, si nilihubiri vibaya, si vizuri, mlinionaonaje? Roho ya utasa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumeitwa hapa kumfurahisha Bwana.
Yes.
Tuko hapa kumfurahisha aliye juu.
Kristo. Ali.
Alichosema tuseme, tunakisema wazi wazi, mchana kweupe.
Yes mama. Ndio. Yes.
Sasa watu watanionaje? Mstaarabu. Watu. Wewe umeumbwa na watu wewe?
Hapana mama.
Wewe umeumbwa na Bwana na kwa makusudi ya Bwana, na amekuacha uko hai, litimize kusudi la Bwana.
Kristo aliye hai. Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina. Yes.
Roho ya utasa ikimwingia mtu anajihurumia mwenyewe, yaani shetani ameshamdhoofisha. Sasa wewe ndio utaongea nini pale? Wewe utaongea kitu gani? Huwezi. Huwezi. Huna upako. Bwana asifiwe.
Amina.
Roho ya hofu ni pando la shetani.
Ndio.
Leo tunaling'oa.
Leo leo. Yes.
Tunataka kanisa hilo ni kanisa la makamanda, wapambanaji, wapiganaji.
Ndio kwa jina. Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio kutiatia huruma, hapana. Lazima tukufundishe silaha za vita, uingie kazini, ushambulie ufalme wa giza na ufalme wa Bwana uinuliwe juu.
Ndio mama. Ndio. Yes. Amina.
Nasema ufalme wa Bwana utaenda juu.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes, glory. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mashaka ni pando la kishetani.
Ndio.
Mashaka, mashaka. Leo tunang'oa mashaka ndani yako.
Yes.
Tunapanda roho ya kumwamini Bwana, roho ya kumwamini Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwani wewe ungenipiga picha miaka iliyopita, wewe ungenijua mimi ningekuwa hivi sasa hivi? Kwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu, nakwenda mbinguni tu.
Yes.
Mara pili jambo nikumbushe, nitaletea picha yangu inalima majaruba.
Yes.
Mimi na evidence zote.
Ndio.
Nalima jaruba. Kuna wadudu gani wale matemba wanauma kule maji? Luba. Ngapi wanajua luba hapa? Nyosha mkono luba. Wenzangu wako hapa, tuko vizuri.
Yes.
Wenzangu wako hapa. Mwana wa Mungu lazima ifike mahali uchague kwa shetani au uchague kwa Bwana.
Ndio. Aliye hai.
Ukichanganya changanya utataabika wewe.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anatembea na mtu mwenye maamuzi.
Ndio.
Yes.
Aliyesema nimemchoka shetani, naenda kwa Bwana, naenda mzima mzima.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ukifanya uamuzi wewe mchana wa leo, nataka nikwambie maisha yako lazima yabadilike.
Leo kwa jina la Yesu. Yes.
Kinachokuweka hapo kwa sababu una mashaka mashaka.
Ndiyo mama.
Kwenye wokovu upo, kwenye dunia upo, haueleweki. Wewe ni chotara wewe.
Ndiyo.
Chotara awe chotara, mteule awe mteule.
Hey. Yes mama.
Nasema mteule awe mteule.
Hiyo ndiyo. Yes glory.
Ikifika wakati umekaa chini hivi unasema, Mungu unanifahamu, unanijua, sina msaada mwingine, sina Mungu mwingine, sina mtu mwingine, yani nategemea mbingu tu zinitoe hapa.
Yes. Hiyo.
Na kuhakikishia mbingu zinakutoa hapa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina ma.
Sasa mashaka mashaka ni mapando ya kishetani.
Ndiyo.
Kwani mimi nikiomba mimi Mungu anasikia mimi? Anasikia, si umeoka wewe? Ndio maana sasa hivi tunatengeneza makamanda wa kushambulia kambi ya adui.
Ndiyo. Yes mama.
Wewe mwenye mashaka mashaka, jiingize umo umo, utaponea umo umo.
Ndiyo. Yes glory.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Naona mzee ananiangalia pale, anashangaa tu, anaona kuna majaruba tena kumbe mwenzangu ndio hivyo tumekutana mjini hapa. Ya Mungu mengi mjini hapa Dar es Salaam.
Ndiyo.
Namkuta mtu anakali kiti. Kumbe muulize historia yake.
Ndiyo.
Atakwambia. Sasa unajua Mungu akikusaidia utamheshimu Mungu. Kwani wale ambao wanainuliwa na maadui na shetani kwa wanaenda kila mwaka kutoa makafara huko?
Ndiyo.
Wanaendaga. Mzee nimerudi, mambo kidogo yameni nyoke nyoke, chukua ile kidogo hizi hapa. Lakini kwa Mungu, Mungu akimwona mtu hapa, muda wake tu. Shughuli.
Ndiyo.
Tumetangaza maombi ya shukrani hapa. Mimi nilikuwa safari, nilikuwa Arusha. Lakini nilikuwa nafuatilia, watu walikuwa hawapo kanisani. Nilikuwa Arusha. Lakini watu hawakuja kumshukuru Bwana, watu hawataki.
Ndiyo.
Mmegusa mahali pake.
Yes.
Pole. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni jambo jema kumshukuru Bwana
Yes.
kwa yale aliyoyafanya, kwa yale ambayo hajafanya, umshukuru Bwana.
Yes, amina.
Wewe una Mungu gani mwingine mwenzangu wewe? Si ni huyu Mungu wetu huyu? Umshukuru huyo huyo.
Ndiyo.
Kama amekupa asante, bado hujapata pia mwambie asante, utapata.
Ndiyo mama.
Hana upendeleo.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Mateso na mahangaiko ni pando la kishetani. Mateso, mahangaiko, mtu hana amani, unasikia una furaha, unasikia siku kama umechoka choka, wala kuchanganyikiwa changanyikiwa fulani hivi, ni pando la kishetani.
Ndiyo.
Mungu hajatupa roho ya hofu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tasoma mwenyewe kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna mtu mmoja kwenye nchi ya Wagerasi. Mtu huyu wakati Yesu anashuka kutoka chomboni, akaona mtu huyu anaishi makaburini, anajikatakata. Hakuna aliyeweza kumshika yule mtu. Sasa ile roho, yale mapando ya shetani, roho za mauti zikampeleka makaburini. Ile ni pando la kuishi makaburini. Yaani kujitenga na watu, kukaa peke yako peke yako ni pando la shetani.
Ndiyo mama.
Yaani unakosa hata mtu kumwambia nasikia naumwa na kichwa, nasikia kizunguzungu.
Yes.
Huna. Umekaa peke yako tu, ni pando la kishetani.
Ndiyo.
Ili akunyongelee huko huko. Labda anakusumbua wewe, mwingine ameshapita hapo, mwingine keshafaulu, mwingine ameshashinda hapo. Ukimwambia anakuambia mbona njia iko hapa, pita hapa. Bwana asifiwe.
Ndiyo. Yes, amina.
Toka haraka unamshukuru Bwana.
Lakini pia angalizo, si wote wa kuwaambia.
Yes.
Naongea.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyo mtu akajikatakata, akataabishwa, akahangaika. Lakini alipokutana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, iskarabatelisorobotala.
Kristo. Yes.
Yesu Kristo alipotokezea mbele ya mtu huye eneo la makaburini, pepo akaanza kusema, tuna nini na wewe?
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ifike mahali uwepo wako uathiri kazi za shetani.
Yes, glory. Ndiyo.
Saluni unayosuka wewe, ukikaa mwenye pepo hapo asiingie.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kutabika, kuhangaika ni pando la adui. Inuka kwa miguu yako.
Yes.
Raseshikatanalo kirabasakata.
Ndiyo Bwana.
Reseshikatanalo iraba.